Uhusiano wako na Mungu umeweka wapi? Unahitaji Mungu akubariki, lakini unaachilia mwili wako. Oh my goodness, what is this? Kitu cha pili, hutunzi thamani yako. Thamani yako ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya vitu unavyovitaka kwa watu. Unapotambua thamani ulionayo, rafiki yangu, hutoweza kuachilia mwili wako, maisha yako na thamani yako kupotea. Lakini kitu cha tatu, hukatai kushiriki tendo kabla ya ndoa. Rafiki yangu, utashiriki na wangapi? Ni nani ambaye atakuoa umeshashiriki naye? Na je, uko tayari? Kuwa tayari utoe viungo vyako kwa ajili ya furaha ya watu wengine. Rafiki yangu, lazima ujue kwamba mtu akishashiriki na wewe umepoteza ubora 50%. Ukishazaa umepoteza ubora 100%. Rafiki yangu.